Yes, bwana mtazamaji wa Bentv Media, ilikuwa ni muda mrefu sana sikupata nafasi ya kupiga na story na chuma cha Mjerumani. Oh, akanikasirikia sana chuma chuma vipi bwana?
Zingatia muda she.
Kweli muda ni mali.
Nakuelekeza utakuja kulia.
Muda ni mali. Muda ni mali.
Oh.
Muda ni kama mangungu.
Muda ni mali sana.
Bwana, tuzungumze kwa dakika chache zilizobaki hapo kabla hujaenda kufanya shughuli zako. Nataka nisikie kauli zako tatu kuhusiana na kikao kilichofanyika leo cha Simba Sports Club. Na kwanza ni kulikuwa na ulazima kwamba kikao kifanyike alafu baadaye mchezo uchezeke.
Sasa tegemea na ratiba yao namna ambavyo wameipanga. Lakini kiuhalisia mimi sijaona umuhimu wa hiki ambacho kimefanyika leo, kwa sababu haya ndiyo matunda ya propaganda ambayo Simba walizalisha zaidi ya miaka 5. Simba walizalisha propaganda kwa kupitia baadhi ya watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii, kuwatumia kuwasifia tu kwenye mambo yasiyofaa. Ndo haya. Kuna mistake, wanasema hamna mistake. Kuna shida, hakuna shida. Ndo haya. Sasa unadanganya, mwisho wa siku hadi wale ambao walikuwa wanawatumia kwenye mitandao ya kijamii wanashindwa cha kusema. Mwisho wa siku kiko wapi?
Ulikuwa ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unatupiwa sana maneno kwenye kila wakati ukiwa unaongea Simba tokea mwaka wa kwanza katika miaka 4 ambayo Dar es Salaam Africa wanachukua vikombe mara kadhaa, ukiwa unasema kwamba Yanga bingwa ni kama vile watu wanakutupia mawe hivi, ili hali kwamba ulikuwa unaonyesha madhaifu ya Simba.
Mimi kwa mtu ambaye anatuma maneno yasiyofaa katika kile ambacho anachokisema, mimi kwanza hayanitishi na wala sijawahi vunjika moyo kwa maneno ya mtu. Mimi naamini uwezo wangu wa kufikiri, na ndio maana katika kila jambo ambalo nimelisema, wewe shahidi, haijatokea.
Yote.
Nilisema Yanga bingwa mara 4 mfululizo, si bingwa mara 4 mfululizo. Yanga ni.
Ya kimbinu zaidi. Leo amekuja kuwaumbua wachambuzi ambao walikuwa wanasema Yanga haina fitness. Kocha fitness kafukuzwa. Si upo? Sasa maanake mpira wetu ulivamiwa na wahuni kwenye uchambuzi. Na ni mimi Chuma peke yangu ambaye nilisema hii Yanga sio mbovu. Hii Yanga approach ni tofauti kati ya mechi za ligi kuu na ligi ya mabingwa tofauti. Unaelewa vizuri? Na nikasema ugumu wa Yanga kwenye kundi lile ni kwa sababu Yanga imo. Leo hii kila mchambuzi anaomba radhi. Yaani Yanga imeniumbua, si nitaficha wapi sura yangu. Ulikurupuka. Aliyekutuma uje kwenye mpira wetu huku nani? Hii Yanga inakwenda robo finali, chuma cha Mjerumani natangaza rasmi. Robo finali inakwenda Young Africans. Na kama tunachokwambia, timu yoyote itakayokuja Bongo sasa hivi kucheza na Young Africans, akuja Al Ahly hapa, subiri uone. Yanga ikibahatika kupata alama moja, shughuli imeisha. Robo finali uhakika, kwa sababu JS Kabylie hapa inakuja kufungwa.
Nyumbani.
Yaani hakuna msalia mtume, itafungwa. Kwa Young Africans mimi naiona robo finali. Naiona Young Africans kuendelea kuwaumbua wachambuzi ambao wengine hata mpira wamecheza, lakini wameufakamia mpira kuuchambua bila maarifa na kujadili kuhusiana na hisia na payroll ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini tuache haya mambo, tuheshimu mpira. Unanipata vizuri?
Nakupata?
Kwa hiyo watu wamekurupuka, Yanga inawaumbua. Yaani ni aibu mchambuzi kusema naomba radhi.
Ah.
Unaomba radhi ya nini?
Ah.
Sikutegemea Yanga wewe. Acha ni upuuzi. Ni mambo ya kishamba kabisa haya. Kwa unachoweza kakisema ni kwamba hii Yanga, Simba inapaswa kushukuru dabi kusogezwa mbele. Nilikuwa ni mkoba mwingine huu.
Ah, chuma.
Kitendo cha dabi kusogezwa mbele kwa sababu ya AFCON hapa na ujio wa kocha huyu Pedro, nilikuwa naziona 5 mwezi wa 12.
Mapema chuma yote hiyo.
Lakini ubaya kocha huyu bado yuko sana Young Africans. Huwezi kumkimbia, ni kama maji ya kunywa.
Ndio kocha wa sayansi ya mpira.
Huwezi kumkimbia. Huyu kocha Yanga anaingia dirishani hapa, dirisha dogo, kwenda kuongeza baadhi ya watu ya maeneo ambayo yana changamoto. Sasa huyu kocha unamkimbiaje mwezi wa 3?
Akimbiliki.
Unamkimbiaje huyu kocha? Unaelewa vizuri? Kwa naona kabisa dabi hii ingepigwa Disemba. Dabi hii ingepigwa Disemba. Simba shukuru AFCON imevamia hapo mwezi wa 12.
Ah.
Isingekuwa AFCON zimepungua 5-7. Yanga ilikuwa anashinda. Amini ninachokuambia. Na kwa haya nayo yaona mpaka dakika hii, Yanga bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ah, mapema yote.
Yanga bingwa, mimi ndo nasema chuma cha Mjerumani. Huu mwaka wa 4 nimesema, miaka 4 yote nimesema Yanga bingwa, Yanga bingwa. Umesikia mali nimeomba radhi mimi. Ambacho nimekisema kimekwenda kutokea. Kwa haya nayo yaona, haya nayo yaona. Na hivi kina Elie Mpanzu anatamani kwenda Yanga Africans. Sijui itakavyokuwa.
Ah, chuma hizo za wapi?
Elie Mpanzu anaipenda Yanga sana kutoka ndani ya uvungu wa moyo wake. Mimi naongea naye.
Chuma kutoka kwenye walikuwa wana Simba walikuwa wana jaji wanasema kwamba huwezi kupata ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Leo hii Mpanzu huyo anaenda Yanga.
Sasa mbona Mpanzu kakabwa vizuri tu. Yalikuwa ni maneno tu ya propaganda za mtaani. Mkabe kibisawala kibisawala kapotea hapa mechi ya Ngao ya Jamii. Umemwona wewe mpaka akatolewa substitution. Umemwona? Mechi ya ligi kuu ulimuona? Alifanya nini?
Hadi kimataifa napo pia wanaona
Elie Mpanzu alikutana na timu kubwa Tanzania, alikutana na timu bora Tanzania. Sawa? Narudia tena. Timu ya kushindana nayo. Yaani Simba sio kipimo kwa Yanga. Sawa? Yaani Yanga washindani wake ndio hao kina Ahly hao. Lakini sio Simba. Unapokuwa umeruhusu kufungwa mara 6 mfululizo, unapoteza ushindani. Unaonekana we ni mpeche mpeche, nyanya nyanya, laini laini. Mara 6 mfululizo unafungwa wewe tu. Leo unakuja kusema ni mshindani wa Yanga. Hapana. Hapana. Na Simba imeharibu ladha ya dabi kwa sababu ya kufungwa fungwa.
Simba na Yanga sio dabi tena kwa kufunga.
Ni dabi kihistoria, lakini sasa hivi ni dabi ambayo Young Africans ina uhakika wa kushinda. Kwa nini? Ni kutokana na ubora wa kikosi chake inapokutana na Simba Sports Club.
Sawa.
Kwa hiyo tutegemee kuyaona mengi hapa. Na tuombe dua litokea kutokea jambo jema huko Mali. Vinginevyo subiri uone hapa.
Ah, inaweza kukawaka chuma.
Nakwambia ni swala la muda. Bado watagombana sana. Na washukuru kuna AFCON. Lakini vinginevyo haiwezekani mwenyekiti rasimu ya katiba ya maboresho ya vipengele Kwenda kwenye uendeshaji bora, wewe unafunga mkutano tena kiuni namna ile, haiwezekani. Maanake kitendo cha kufunga pale, maanake rasimu ya katiba ya Simba ya maboresho, maanake mpaka urudi kwenye mkutano, wanachama waidhinishe, jamani, kipengele hiki kimepita ndio, kipengele hiki hakijapita ndio. Sasa unaenda kuipitisha, nani kaipitisha? Unaelewa vizuri? Nimuombe sana Engineer Hersi Said, yeye ni rais wa timu zote hizi. Timu zote hizi. Simba wakija kwa nidhamu, wakinyenyekea, awashauri. Lakini haya yote unayoona, unajua hii vurumai unayoona ndani ya Simba hii ni kwa sababu ya kumdharau engineer hii. Wakati anatambulishwa kuwa mwenyekiti au rais wa AKA, wakapuuza. Wakapuuza. Sawa?
Ndio.
Wengine walienda mbali wakazalisha propaganda wakasema nafasi ile ilikuwa inaelekea Simba. Sikilizeni nyie, kafu sio wajinga.
Ungepewa nani pale Simba?
Sijui wewe unampa nani pale? Kama mkutano tu umechoropoka umekimbia, unampa nani? Sasa haya ndiyo madhara ya utovu wa nidhamu, kutoheshimu viongozi. Haya, umemdharau injinia kuwa rais wa AKA, yanayokukuta ndo haya. Hata kupongeza, nilisema jamani, pongezeni, huyo ni bosi wenu, huyo ni bosi wenu. Unaelewa vizuri? Kwa kama wataenda kutaka ushauri kwa adabu, lakini kwa adabu, kwa kiongozi kwa adabu.
Ndio. Kwa kunyenyekea.
Uwezo ukaingia tu Ikulu kwa Mama Samia from nowhere, kwa adabu.
Sasa.
Tena yani uombe appointment na ikubalike ili usiwe getini.
Ipo kubali.
Nenda kwa adabu. Isipokubalika kagombaneni tena huko.
Ha?
Nyesi mama kwa timu yenu ambayo ya kugombana gombana. Haiwezekani. Leo wana Simba ndio wanajua ukweli ambacho walikuwa wanakisema chuma cha Mjerumani. Walikuwa wananipinga nini? Hii ndiyo maana halisi ya chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Kinapita katikati kinakuelekeza ukweli.
Sasa.
Ndio haya unayoyaona kwa hivi sasa.
Yanatokea.
Watafungwa sana na Yanga Africa. Sana. Sana watafungwa sana Yanga Africans.
Sawa.
Wawe makini, wasipojirekebisha watapigwa za kutosha.
Sawa sawa. Chuma kwa ubora wa Djigui Diarra unazungumzia?
Of course Djigui Diarra kwangu mimi naona Young Africans wanapaswa kufanya jambo. Ikiwezekana hata sanamu lake pale Jangwani.
Ha?
Djigui Diarra ni golikipa wa level ya dunia, shekhe. Djigui Diarra ni golikipa wa level ya dunia.
Sasa.
Yaani ni golikipa ambaye amejitosheleza katika kila idara. Kwa hiki ambacho anachokifanya ni mfano wa kuigwa. Baada ya ujio wake yeye Tanzania, viongozi wengi wa vilabu walipoona ubora Djigui Diarra wakaanza kuleta magolikipa ambao wanataka kumkaribia. Ola. Wakifungwa mechi kisha, sikilizeni. Baba yenu yule mnamwona anavyocheza yule. Muigeni yule yule.
Diarra.
Kaka yenu yule anavodaka, mnamwona kaka yenu. Wewe Djigui Diarra unamfananisha na nani?
Kama rafiki pale.
Uwezi. Kamara bado mpeche.